Sisi Watanzania wengi wetu tulianza kuzipenda Simba na Yanga kabla ya kuupenda mpira. Kwa hiyo kabla ya kuzungumzia moja kwa moja wachezaji, yani hata kwa upande wa timu, yani timu zinakuwa haziimbwi kama ambavyo zinaimbwa timu mbili Simba na Yanga kwa ubora ambao wamekuwa wakiuonesha au kwa fan base ambao wamekuwa nayo. Yani utaimbwa kwenye mechi moja tu ukiwa umefanya vizuri dhidi ya Giant kati ya hao wawili, kwa maana ya kwamba msimu uliopita Azam alikuwa akiimbwa kiasi kwa sababu alikuwa na compete na Simba kwenye nafasi ya pili. Kwa hiyo unakuta upande wa pili wanajaribu kuhype kile ambacho alikuwa anakifanya Azam, lakini the same applies Tabora. Baada ya kushinda mbele ya Yanga uliona sherehe zilizofanyika, lakini wale sio mashabiki wa Tabora. Kariakoo kuna mashabiki wa Tabora, wale ni mashabiki wa Simba wa moja kwa moja. Kwa hiyo kitu kinaanzia hapo. Sasa namba mbili inakuja kwenye kabla ya kuhype sasa wachezaji, inakuja kwenye namna ambavyo kwanza sisi tunajenga wachezaji wetu. Yaani wachezaji wetu hawajakuwa kimpira, that's why wanashindwa kuwa consistent. Kuna kipindi ambacho Sixtus Sabilo kuna kitu ambacho alikionesha mzunguko wa kwanza.
Lelian Lusajo.
Yes, lakini anakuja kwenye mzunguko wa pili sio yule. Lelian Lusajo kuna kitu ambacho alikionesha lakini hakupi kile moja kwa moja, yani wakati wote. Kuna mchezaji alikuwa tunamuita Ramadhan Singano Messi, hakuweza kuendelea kuwepo kwa muda mrefu. Kuna mchezaji ambaye George Mpole akiwa na Geita Gold amechukua kiatu next season, unajua this is the same, amerejea tu michezo ya yani akupe kile kitu.
Akaondoka sasa hivi amerejea na goli moja michezo 12 nadhani.
Kuna wachezaji ambao ni wanaonekana labda kwenye mechi moja au kadhaa. Kwa mfano kuna mchezaji ambaye alikwenda kucheza Yanga, Ditram Nchimbi. Alishinda mechi moja mabao 3-0. Huyu ni mchezaji akapata hadi platform ya kwenda kucheza Yanga, lakini still ya kwenda kuonesha.
Ndio.
Yusuf Athumani, Crispin Ngushi, yani a lot to mention, yani kwamba kuna wakati ambapo wanakupa kitu then hawakiendelezi.
Ruangwa! Novemba 30.